Ni siku nyingine tena, tarehe 5 ya Septemba mwaka huu. Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa kwa siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan awashangaza watu, aamua kutumia usafiri wa boti kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam.
In Zanzibar. How have they been treating you? Good? Haya, asanteni jamani. Mungu atusafirishe salama. Asante zenu. Kwema. Haya, asante sana. Haya.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameanza ziara ya kikazi nchini Rwanda kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa mapinduzi ya kijani barani Afrika. Mkutano huo unaotaraji kuanza hapo kesho ukiwa na lengo la kujadili hatua madhubuti kwa ajili ya mifumo ya chakula inayostahimili. Nchini Kenya, mahakama ya juu nchini humo imetupilia mbali ombi la Raila Odinga na wenzake la kukataa matokeo ya uchaguzi. Jaji mkuu nchini humo Martha Koome amesema walalamikaji hao hawakuwa na ushahidi wa kutosha wa kubatilisha matokeo ya uchaguzi. Wakazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam wamepata hafueni baada ya kujengwa kwa daraja la Uhasibu. Wamedai kuwa tangu kujengwa kwa daraja hilo wamepunguza adha ya kusimama kwenye foleni.
Ndugu mtazamaji, tuko na abiria hapa na yeye atatueleza hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Josephina.
Unajishughulisha na nini?
Anajishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Aha, basi unaweza ukatuambia hali ilivyokuwa hapo awali kabla daraja hili kufunguliwa na hali ilivyo sasa, wewe kama abiria.
Kwa kweli sasa hivi kuna unafuu kidogo. Maana mwanzoni kulikuwa kuna njia moja ambapo gari zilikuwa zinasongamana sana, abiria tulikuwa tunachelewa tunakoelekea. Lakini kwa sasa hivi kutokana na barabara kuwepo juu na chini, angalau magari mengine yanapita juu, mengine yanapita chini, kwa hiyo msongamano angalau kidogo umepungua.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.